Mwanzo 22. Changamoto nyingine ambayo tunaweza kuipata ni hii. Ni Biblia mtezi yana jana yanakuwa na leo misa kadu ni baka. 22. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, fungu la kwanza hilo, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko. Ibrahimu aliondoka, akaondoka. Fungu la tatu, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye, naye Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na nani jamani? Na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukafanyaje? Tukaabudu. Alikuwa anaenda kutoa nini jamani? Sadaka. Tendo la Biblia hapa linatuambia Ibrahimu anaondoka na kijana wake Isaka kwenda kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo. Na tena anaambiwa Ibrahimu akasema ndio, chukua mtoto wako mpendaye ukamtoe nini jamani? Sadaka. Nawaletea changamoto hii. Kumbe Mungu hupenda kuona tumejitoa kutoa hata kile tukipendacho. Kila alichokipenda Ibrahimu ndicho kilichohitajiwa na nani jamani? Na Mungu. Na bahati mbaya sisi kwa jaribu zito kwa Usukumani, jaribu tulilo nalo zito ni hili, ni ng'ombe. Utaangalia zaka inaweza kutolewa ya mazao, lakini sio ya ng'ombe. Wachache wanaoweza kumtoa ng'ombe wampendaye. Kumbe utoaji sio kilichosalia, sio kile ambacho hatukipendi. Kumbe Mungu anahitaji tutoe kile kile ambacho hata sisi kinagusa moyo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinagusa maisha yetu, tunakipenda. Fedha unayoipenda, ng'ombe unayowapenda, mifugo unayowapenda hao, mazao unayoyapenda hayo hayo, Mungu anahitaji kutolewa sadaka. Kuna uhusiano mkubwa sana katika kutoa kile tukipendacho. Ndipo kinapoonyesha kwamba kweli tumemheshimu nani jamani? Mungu wa mbinguni. Yesu leo angesimama hapa akaangalia tunapoenda kwenye hazina, kwenye utoaji, oga 200, oga 500, oga 1000, oga akoma no palijanenge kodo. Lakini kinachomgusa moyo kimeachwa namna gani jamani? Pembeni. Mungu alimjaribu Ibrahimu aende akatoe sadaka ya kile anachofanya jamani, anachokipenda. Moyo wako mahali ambapo ndipo hazina yako, Mungu na yeye ndiye alichouliza mahali pale. Na kwa changamoto hii, watu wa Mwakaluba tunapaswa kudhamiria upya na kufikiria upya kuona namna tutakavyomheshimu Mungu katika matoleo yetu ya kile kile tunachokipenda ndicho Mungu anachokihitaji pia. Maana ndio kinacholeta uhusiano wetu na Mungu vizuri. Mafungu yanayoendelea, Ibrahimu akaenda kumtoa sadaka hiyo kijana katika fungu la 20 na la 12, au tuanzie la 10 na la 10. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe, amtoe sadaka kwa nani jamani? Kwa Bwana. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, wala iwapo hukunizuilia mwanao wa namna gani jamani? Wa pekee. Ibrahimu alitambulishwa kumheshimu Mungu kwa vile ambavyo aliheshimu na kukubali.
Elekezo la nani jamani? La Mungu. Mungu alifurahia. Mungu akatuma malaika akasema, sasa nimeelewa unaniheshimu, maana nilivyokuambia ndivyo ulivyofanya. Marafiki, ndugu zangu na mabwana mlioko hapa wote na mabibi mlioko mahali hapa, tambueni ya kwamba kila ambacho anakisema Mungu ndicho tunachopaswa kukitenda. Tukifanya kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, hatugusi moyo wa Mungu. Anaambiwa, vile hukunizuilia, vile hukunikatalia. Hebu fikiria, katika maghala yetu hatujamzuia Mungu chochote. Fikiria, je, katika mifuko yetu hatujamzuia Mungu? Fikiria, katika mishahara tuliyo nayo hatumzuii Mungu. Uwakili 20:24 inasemaje? Tujitakase, tutakase maghala, tutakase mazizi, Yesu anakuja upesi. Haya, Uwakili 20:24, tujitakase, tutakase maghala, tutakase mazizi, Yesu anakuja upesi. Sasa tukiangalia habari ya Ibrahimu, malaika alipodhamiria kwenda kumtoa sadaka kuwa sadaka, Isaka kuwa sadaka, anamchukua, anatengeneza na madhabahu mahali pale, anamchukua mtoto wake, anatandika pale, anamlaza kwenye nini? Kwenye madhabahu. Na sasa anachukua kisu ili amchinje kuwa sadaka ya kuteketezwa kama alivyoelekezwa. Aliponyosha tu mkono hivi, malaika anakuja anamwambia, sasa nimejua unamheshimu Mungu, maana hukunizuia sadaka yangu. Lakini kama Ibrahimu angeshindwa kumtoa Isaka kama alivyoelekezwa na Mungu, angeonyesha tendo la kuzuia. Nisikilize vizuri hapo. Kwa hali hiyo, kuna wakati Mungu anatuelekeza na sisi tunamzuia. Na napenda kukuuliza tena, katika mshahara wako hujamzuia Mungu zaka na sadaka kweli? Katika mapato yako ya maghala ya mahindi, maghala ya mpunga, maghala ya michembe, maghala na kadhalika, je, hatujamzuia Mungu sehemu ya zaka yake? Kama hatujairudisha, tumemzuia mwenye navyo anayevihitaji. Na Mungu anahitaji zaka na sadaka ili kwa matumizi ya kazi yake, na tusipoipeleka tumemzuia. Na tukimzuia, sasa sikia, anasema ninakuona wewe sasa unamcha Mungu, ina maana unaniheshimu. Kushindwa kupeleka matoleo ya kile tulichopewa na Mungu na kubarikiwa, tumeshindwa kuwa wacha Mungu, tumeshindwa kuwa waaminifu kwa Mungu, tumeshindwa kumwogopa Mungu. Na mchana wa leo naomba tutafakari hili. Ikiwa nyumbani kwako kuna maghala, hujarudisha zaka na sadaka, usijaribiwe kumzuia Mungu. Ikiwa kuna mifugo hujarudisha zaka na sadaka yake, usijaribiwe ukamzuia Mungu. Ikiwa kuna mshahara ulio nao au pesa yoyote unayoipata kwa namna yoyote ile, hujairudisha zaka na sadaka, usijaribiwe tena kumzuia Mungu. Mungu anazihitaji. Mungu ana haja na kazi yake iendelee. Maana wacha Mungu wote hawawezi kumzuia Mungu zaka na sadaka. Hawezi kumzuia. Hawezi kumzuia. Na naomba iwe tafakari muhimu sana, ili tuwe na ibada katika roho na nini jamani, na kweli. Kwa hiyo kuna wakati tunajaribiwa kumzuia Mungu kilicho chake. Ibrahimu hakumzuia tena, mtoto mpendwa anaenda kutolewa kwa sadaka. Na sasa cha ajabu ni hiki, wakati anaenda kumteketeza sasa, kumkata, kumchinja, lugha nyingine ya kawaida kabisa, amchinje awe sadaka ya kuteketezwa, Mungu anaingilia anasema sasa usimchinje huyu sadaka, badala yake iko kondoo hapa. Ukikubali kumjaribu Mungu na kumtolea Mungu, usidhani ya kwamba Mungu hana njia mbadala ya kukubariki. Si mnanielewa eh?
Kinachotusumbua ni kudhani ya kwamba nikitoa haka nitaishiwa. Kumbe unapoenda kumtolea Mungu anafungua njia maelfu za kukubariki. Kumbe hampo vijana. Upo kwa kweli rafiki yangu. Anafungua njia mbadala. Maana kinachotusumbua ni kwamba nagomala, nagogeherwa. Hamna, haupungukiwi. Kwa tendo hili Ibrahimu anatajwa kuwa baba wa imani. Ibrahimu anatajwa kuwa baba wa nini jamani? Wa imani. Maana hakumzuia. Waebrania 11 fungu la 12 linasemaje pale? Ngoja tukimbie kidogo pale. Soma fungu la 17, soma 12, 11 fungu la 17. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Akamtoa Isaka awe sadaka. Mnanielewa jamani? Alipojaribiwa. Kumbe utoaji wakati mwingine unakuja kama mtihani. Ni mtihani. Je, utaufai? Anasema kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee, naam yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Sasa kumbe ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwamba akimzaa Isaka, Isaka ndiye angetengeneza kuwa taifa kubwa katika uzao wa nani jamani? Wa Ibrahimu. Sasa sikiliza vizuri hili jambo. Kabla Isaka hajawa mkubwa, ameoa, amezaa watoto, ambaye Mungu alimpa ahadi Ibrahimu kwamba kutoka Isaka atazalisha taifa jingine kutoka kwa huyo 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 Mungu anamhitaji tena. Si hata wewe unachanganyikiwa Bwana Mikaeli kwamba si Mungu alinipa tena unaninyang'anya. Ibrahimu hakuwa na maswali. Ndio maana Ibrahimu anaitwa rafiki wa Mungu. Alipoambiwa sasa, niliyekupa ni mimi na ninaye namtaka ni nani jamani? Ni mimi. Ibrahimu hakuwa na swali. Aliyempa mtoto alikuwa ni Mungu. Aliyemwomba mtoto alikuwa ni nani jamani? Kwa hiyo hakuwa na swali. Alimjua aliyemwamini. Niwaulize swali. Anayetupa mazao ni nani? Anayetupa mifugo ni nani? Anayetupa fedha ni nani? Hagai anasema kwamba dunia, fedha ni mali ya Mungu na dhahabu ni mali ya nani jamani? Ya Mungu. Na wanyama ni mali ya nani jamani? Ya Mungu. Na Zaburi ya 50 inasema kwamba hata hawa mnaoona hawa ndege wanaoruka wale na kadhalika na kadhalika, wote wale ni wa Mungu. Haya, Zaburi 24 inasema kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani jamani? Ya Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu alitambua kabisa kwamba huyu mtoto ndiye ambaye ameahidiwa kuwa kizao, nani, mwendeleza uzazi wa Ibrahimu. Lakini Ibrahimu kwa sababu alijua aliyempa ndiye aliyemhitaji, alikubali kumtoa. Marafiki zangu sikilizeni. Mungu aliyetupa ndiye anayetaka zaka katika alichotupatia. Unaelewa eh? Mungu aliyetupa ndiye anayetaka matoleo katika vile tulivyopokea kutoka kwa nani jamani? Kwa Mungu. Ndio maana Ibrahimu hakumzuia. Mtu wa imani. Mungu atupatie imani. Tuwe na imani kama ya Ibrahimu isiyo na maswali dhidi ya Mungu katika chochote kile.